Kumzuilia kwa muda wa wiki 2 ili waweze kukamilisha uchunguzi. Lakini basi ndivyo hivyo hali ilivyo kwamba mahakama imeweza kumwachilia kwa dhamana gavana wa kaunti ya Migori ambaye vilevile anakabiliwa na kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Bi Sharon Otieno. Kwingineko huko Migori, familia ya gavana Okoth Obado ilizungumza kuhusu masaibu yake ambapo wanadai kwamba siasa ndizo zinachochea kesi ambazo zinamwandama. Hebu tuwasikize.
As a family, we think we have reached the limit of bearing up with all these things, because it is something which did not just start yesterday. It has been too much for this guy. Anybody who is very conversant with the politics of sugarcane growing here in Nyanza, about Sugar Board, can definitely understand where all this started from. So we cannot keep on humbling ourselves while somebody somewhere who has maybe positioned himself as some god in politics is trying to always hammer us every now and again. So we have reached our limit, and we are saying that we are no longer going to bear this one. It is not only about corruption cases. It is not only about the arrest of the governor for the case that is in court. But we have been having this thing for too long.
Naam, basi hivyo ndivyo hali ilivyo mtazamaji. Kwingineko, kumbuka katika kaunti ya Kisumu pale mahakamani ni kwa wawakilishi 7 wa wadi.